Mbeya ikawa ni kubwa zaidi kama mnavyofahamu, ilisimamisha paka msafara wa naibu waziri mkuu unashindwa kupita barabarani. Na yeye ndo akatia akapita pembeni. Kwa watu jambo ilikuwa ni jambo kubwa sana. Kwa serikali hii inawezekana, kumbe zamani ilikuwa sio mchezo. Mngevunjwa miguu hapo waziri mkuu apite. Lakini waziri mkuu apite machakani, waandamane nanyi wenye nchi yao, waende barabarani. Watu wakapata ujasiri zaidi.
Tukio lile liliwaonesha nini baada ya kukutana na naibu waziri mkuu, na actually kuna njia iliachiwa pembeni ili aweze kupita, japo kulikuwa na malalamiko kwamba kwa nini hakuweza kusimama ili at least aseme chochote au apunge mkono au afanye chochote kwa wale waliokuwa wanaandamana. Kulikuwa na haja ya yeye kufanya hivyo, kusimama na kuwapungia mkono, au ni sawa tu vile alivyofanya kwa ajili ya kuendelea na shughuli zake alikokuwa anaelekea?
Kwanza mimi nilishangaa sana. Nilishangaa sana namna ambavyo naibu waziri mkuu ambaye amepewa cheo kwa hisani na ni mtu ambaye tunafahamu sio mtu wa mambo ya hovyo. Unajua kuna watu wanajua ni mtu wa mambo ya hovyo. Kuna mtu mwingine pale kwa ni mwana CCM, ni kiongozi wa serikali, ana mamlaka hiyo, wanakuwa wastaarabu sana kwa jamii wakiamini kwamba hawa ndio wametuweka madarakani, tunaishi kwa kodi zao. Biteko ni mtu ambaye ni mstaarabu sana, ni mtu ambaye angalau ule utu anao mkubwa sana. Hata ndio maana hata alipopewa naibu waziri mkuu watu hawakupiga kelele kwa sababu walisema huyu ni mtu mzuri. Nadhani hata mama alimweka pale kwa ajili ya kupoza kanda ya ziwa na kuwafanya watu waone serikali yatenda haki. Unaelewa? Ingepewa nafasi hiyo mtu mwingine watu wangepiga kelele sana. Lakini siku hiyo nadhani washauri walimharibia. Maandamano ili yawepo lazima waandamanaji wapeleke barua polisi kwa taarifa. Kwa hiyo taarifa ilijulikana kwa polisi, na polisi wale wale ndio wanataka usiku kwa naibu waziri mkuu, ndio hao wana taarifa juu ya habari ya njia gani ambayo waandamanaji watazitumia. Hizo njia zipewe usalama wake, magari yasimamishwe, askari wapo barabara wasaidia waandamane vizuri. Sasa hili la waandamanaji wapewa njia hiyo. Njia hiyo wapewa njia hiyo, waandamane, wana haki yao na ni siku yao na masaa yao yale yale. Halafu unapitisha tena msafara wa waziri mkuu ambapo ingekuwa sio maandamano, magari yangewekwa pembeni, yangesimamishwa kwa ajili ya usalama wake. Ni kiongozi wa serikali mkubwa huyo. Sasa unataka ufanyeje hapo? Waandamanaji ni halali na waziri mkuu ni halali. Halali mbili zipite barabara moja, huku sio kuwagombanisha. Kwa taarifa aliyepeleka mapema ni waandamanaji. Kistaarabu atakiwa siku waziri mkuu asipite barabara hiyo, apite barabara zingine ambazo ramani ya maandamano ilikuwa haihusiki. Unaelewa? Sasa kupita barabara hiyo waandamanaji hiyo ni mwendelezo ule ule wa mambo ya kejeli kwa dharau wananchi. Angekuwa amekuja kuandamana ingekuwa safi, sio kupita. Kiukweli ni kwamba watu wanapoandamana wakiwa wengi, kwanza ile mob psychology inakuwa tofauti. Rahisi watu kuingia na hasira, wakaponda mawe wakapiga nini. Amepigwa naibu waziri mkuu akauawa. Kesi ingekuwaje? Nani ambaye alikuwa hatia? Naibu waziri mkuu anapita na magari yako speed katikati ya waandamanaji, watu wako wengi. Gari kagonga mtu akafa. Magari yatakuwa salama hayo? Sio salama. Kwa hiyo nadhani hili kwa askari wenyewe au wanaohusika wenyewe na mambo haya ya mpangilio walibugi kosa kubwa sana, walitakiwa kuomba msamaha hasa kwa wananchi wenyewe. Kwa sababu kistaarabu haitakiwa ama asiwepo kule ama akiwepo, kama unavyosema aandamane, aje wasalimie waandamanaji pamoja. Jamani, maana mnaandamana, mimi ni waunge mkono andamana nyie, kama ilivyofanya Chalamila alikuja kule Mbezi kuandamana sisi. Akifika pale anapita, sasa ni mwananchi, hali ya amani. Angepita hata polepole, angalia polepole na nini, hata kama njia ni hiyo hiyo, wanamuelewa sababu pia magari mengine yanapita, pia magari mengine yanapita, magari mengine. Lakini kuja kwa speed ya msafara kwa vumbi lile, hawa ni binadamu hawa.
Kistaarabu, nchi za kistaarabu, watu wanavyoandamana barabara fulani, magari yote yanakaa pembeni. Hata sio hii ya kupita magari pembeni yake, no, magari yote yasafishwe njia wazi. Kwa sababu unapokuwa watu wengi, akatokea mlevi moja amelewa akapitia waandamanaji watakufa watu wangapi? Akatokea tu mmoja labda gaidi na hasira zake tu ataamua tu labda kuwamaliza hawa, kaachia gari lake tu. Kwa hiyo ili kwa usalama wa wananchi wale, magari njia yanayopita yasiwepo kabisa. Liwe la waziri mkuu, naibu waziri mkuu, liwe la nani, liwe la mwananchi, no, pembeni kwanza. Haya ni maandamano ya muda, watapita njia hii, watawachia njia, mtaendelea na mambo yenu kiheshima, ili kutoleta mauaji ya watu wengi. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kistaarabu, waziri mkuu kwanza asingepita njia hiyo. Ingawa nilifuatia baadaye nikagundua kwamba hata yeye mwenyewe pia alipata safari hiyo kwa dharura, na hapo namtetea. Nasikia alipata safari hiyo kwa dharura, ilikuwa sio ndani ya ratiba zake za kawaida, akalazimika arudi kula alikoitiwa, aende sehemu nyingine. Sasa atafanyaje? Serikali lazima pia endelee kufanya kazi yake na nyie muandamane. Ndio maana baadaye nilisikia toa mwenye ushauri kwamba jamani, tusiwaguse watu wale. Leo tupiteni pembeni, hawa ni watu wetu hawa. Kwa hilo Biteko alijizolea sifa kidogo.
Okay.
Kama angetumia nguvu, mimi ndo naibu waziri mkuu, polisi pigeni watu mimi nipite.
Isingewezekana.
Ingemharibia sana.
Na wakati anapita kulisikika sauti za waandamanaji wakimtaja na kwa jina na wakisema tunataka haki, tunataka maisha bora, tunataka umeme, tunataka vitu vingi wakawa wanavitaja pale. Tunadhani ilikuwa pia ni njia sahihi ya kumfikishia.
Mimi nashindwa kuelewa hivi akili na siasa unaipelekaga wapi? Biteko ilikuwa nafasi yake ya dili la kisiasa hapo. Unaelewa? Maandamano si ya amani. Angefika pale akatoka ndani ya gari au akapanda juu akasoma hata yale mabango tu yale, si yeye ni serikali. Akasoma yale mabango yale, unaelewa? Akauliza wananchi wengine wasemaje, tunataka umeme. Yeye ndo waziri wa umeme. Angetumia nafasi kuhutubia. Unaelewa? Ilikuwa ni mkutano ambao hajautengeneza yeye, lakini wasingemfanya chochote kile, wasingempiga. Unaelewa? Angeelezea jamani, umeme tutafungulia mashine zetu tarehe fulani, taingiza megawatts kadhaa, tapunguza hili labda asilimia 85. Tupeni muda ndugu zangu, najua tumewaudhi, tumeumiza, na ndio maana mmeandamana, lakini tumesikia sasa maandamano tumeitikia sasa. Mmetustusha kidogo jamani, mtumeelewa jamani. Bango lingine nasema jamani, ugumu wa maisha. Kama serikali nitakwenda kukaa na wenzangu pamoja tuyawaze haya mambo ya maisha magumu. Mnasema tupunguze wapi? Oh, punguza gharama za mafuta. Ni kingine nataka sukari ipatikane, pungue bei. Kingine angechukua pale pale. Dunia na ulimwengu ungejua serikali ni sikivu na serikali inajali watu wake, isipokuwa Chadema ni wakorofi tu binafsi.
Okay.
Lakini waziri mkuu apita na maandamano, acha ya kuletewa kwenye video. Unaweza kuletewa video labda ka clip kadogo tu mtu amechukua kwenye kona moja hivi, watu wachache. Yeye mwenyewe ameona mtiti na mabango ameyaona. Unapitaje watu hao? Unapitaje? Na ni maandamano ya amani. Unajua kuna maandamano ya aina nyingi. Haya ilikuwa ni ya amani. Watu hawana kisu, hawana panga, hawana mawe, wana mabango tu. Ilikuwa maandamano labda yasiyo ya amani. Watu wana mavisu, wana mapanga, wana moto na nini, sema hapo ni sio salama kwa kiongozi. Lakini kwa hapa simama, hata usipotoka nje ya gari, lakini gari nyingi zina ile roof nini? Angefungua ile roof yake ya juu, akatoka pale akasoma bango, akaomba hata mic. Hiyo ingeleta maana kwamba maandamano haya serikali ni sikivu, imewasikia.
Okay.
Lakini alithibitisha serikali sio sikivu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.